Mukwala of course ni strikers ambao wana uwezo mkubwa, tumewashuhudia magoli ambao wanafunga, uwezo wao wakiwa na mpira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nategemea kuendelea kuwaona wote kwa sababu Simba pia alishawahi kuwa na washambuliaji ambao ni wa kigeni zaidi ya mmoja. So, tunakumbuka that time alikuwepo mtu kama Meddie Kagere, si ndio?
Kagere.
Alikuwepo pia Chris Mugalu, na John Bocco kipindi kile.
Mugalu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wanaweza wakawa na mastriker watatu wote na wakawa wanawatumia vizuri kabisa.
Yes. Yes, kwa hiyo sasa hivi tunasikia hizo rumors za mwalimu kwa kuongezeka pia Simba, lakini of course nadhani mwalimu pia atakuwa anaridhishwa na performance ya strikers ambao anao, kwa sababu hata ukiangalia performance ya Mukwala tuseme kwenye msimu uliopita, si ndio? Mukwala alikuwa na dakika chache sana, lakini aliscore magoli the same as Ateba, si ndio? Mukwala kwenye magoli yake yote 13 hakukuwa na goli la penati hata moja. Ateba alikuwa na penati kama sita hivi.
Kwenye magoli 13.
Yes.
Kwa hiyo ni kama nusu ya magoli ilikuwa ni
Magoli kumi na tatu yeah. Na akakosa penati moja.
Yes, kwa hiyo kwa dakika ambazo alicheza Ateba na dakika ambazo amecheza Mukwala and then wametie kwenye magoli, how comes kama Mukwala angepewa dakika ambazo Ateba kacheza, that means kwa scoring rate yake angefunga magoli zaidi ya Ateba, si ndio? Lakini Sowah pia ameingia dirisha dogo, si ndio? Amefunga magoli 13 kwenye mechi 14. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye kwenye kila mechi anakupa assurance ya goli, lakini pia tayari ligi anaifahamu, si ndio?
Yeah, kabisa.
Ameshakuwepo, kuliko ukatafute Swiss striker kutoka nchi gani huko ambaye bado kwake mazingira ni mageni, hajui ligi vizuri, inakuwa ni risk.